Kidogo tunataka kufahamu kuhusu ushirikiano wako wewe pamoja na wanamuziki wenzako, maana siku hizi pia tumekuwa tukiona watu wanasema ushirikiano umeshuka nini baina ya wanamuziki. Sasa wewe kwa upande wako, wewe binafsi unashirikiana vipi na wanamuziki wenzako na unasemaje kuhusu hilo swala?
Wanamuziki tuko makundi tofauti. Wako wale wanaoona kwamba wao ni matawi labda ya juu, kwa hiyo wanaona wale wengine ni watu baki. Lakini wako wanafunzi wa muziki wenye kiu na vipaji vinakuja. Sasa ubinafsi wetu ni sisi ni binadamu. Sasa kuna wanamuziki wa binafsi wanaona kwamba wao ndio mabingwa, wanawaweka wenzao pembeni. Lakini mimi binafsi siku zote nimewaheshimu wote wanaochipukia, wale mabingwa, nawaambia tutasoma kwenu, nyinyi ni walimu wetu, mmepewa bure na Mungu. Na ndio maana utaona kwa mfano kwenye kwaya yetu tumeweza kusafiri nje ya nchi mara mbili. Tumeenda Kenya, Machakos kule, tukaimba mbele ya rais wa Jamhuri ya Kenya. Tulipelekwa kule na balozi wa Kenya. Tukaenda Uganda kuhiji. Wale waimbaji wa kawaida na wanamuziki wangepata wapi nafasi hiyo? Lakini kupitia uimbaji na kwa sababu ya ushirikiano wa sisi walimu, ndio maana tukaweza kufanya vile. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa kweli mimi binafsi dhana yangu kubwa ni ushirikishwaji. Kwanza professional aliyonipa Mungu ya public relations, mahusiano mema, inanishtaki. Na kwa umri huu sasa na tunu alizonipa Mwenyezi Mungu, kwa nini na mimi nijiweke kwenye mahali ambapo hapanisaidii? Kwa hiyo always tafuta upenyo ambao Mungu anapendezwa nao.